Bana, wahenga wanasema kwamba lisemwalo lipo na kama alipo basi linakuja. Hii ni baada tu ya kile ambacho kilichokuwa kinasemekana kwamba msanii wa Chief Goodlove Pipi Jojo of course ni mjamzito, na hili walikuwa wanalizungumza sana watu wengi, lakini baada ya kila kitu ambacho kuwekwa wazi, tunafahamu kwamba Pipi Jojo sasa hivi yuko mwenyewe, na hii ni baada tu ya Chief Goodlove kuweza kukimbia hapa nchini na kukimbilia Kenya kwa ajili tu ya kufanya harakati zake zingine. Sasa aliweza kumtelekeza binti, lakini binti ameweza kufunguka vitu vingi sana kwamba kipindi ambapo wao wanaitana dadi sijui nini, so Chief Goodlove alikuwa amemshawishi yule binti kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na akawa yuko naye kwenye mahusiano, lakini mahusiano yao yakaja kuzaa kitu ambacho kinaitwa mimba. Of course binti akawa amepata ujauzito na katika ujauzito ambao aliupata of course Chief Goodlove alikuwa ni mtu ambaye so hakujali sana, na hata ikapelekea Pipi kuamua kwenda kutoa ule ujauzito kwa sababu alikuwa aone kama kuna mtu anamjali katika hicho ambacho alichokuwa amekipata. Lakini vingi ambavyo alivyokuwa amevielezea, ameeleza ni kwa namna gani ambavyo familia yake iliweza kumkasirisha, yani kujitenga na yeye baada ya kuingia kwa Chief Goodlove, kwa sababu Chief alikuwa anamlazimisha binti kuweza kuabudu miungu ambayo miungu mingine, yani imani ambayo si imani ya kidini wala imani yoyote. So alikuwa anaabudu mambo ya mizimu mizimu, manyoka nyoka na vitu kama hivyo. So vitu ambavyo yeye pekee alikuwa anavifanya, lakini ni kwa matakwa ya Chief Goodlove. So kitu ambacho wazazi wake walikuwa wapendi, kwa sababu walikuwa wanahisi kabisa binti yao huko aliko anapotea. Sasa baada ya chifu kuondoka, haya yote tumeanza kuyasikiliza na kila mtu alikuwa akizungumza mambo mengi kuhusiana na hichi ambacho kimekuwa kikitokea, na bado kila kitu kinaendelea kufanyika, lakini Pipi ameweza kuzungumza na kuhitaji msaada kutoka kwa Diamond Platnumz kwamba kama yeye ameweza kuona kipaji pia alichokuwa nakifanya, uwezo wa kazi ambayo aweza kuifanya, so anatamani pia kusainiwa pale WCB ili aendeleze kipaji chake kwa namna moja ama nyingine, lakini bado Diamond Platnumz au uongozi wa WCB haujaweza kuongea chochote kuhusiana na hichi, lakini watu wamekuwa wamedoubt sana kwa nini Godlove ameweza kumfanyia hivi huyu kijana kwa sababu tu ya kumsaidia au ndo hivyo kwamba hauwezi kupata kitu kama haujatoa kitu. E bana, hii hapa ni Bongo 360. So cha msingi endelea kuwa hapa karibu na tutakusogezea vingi ambavyo vifahamu.